Kuhusiana na korona, Wizara ya Afya imeanzisha mbinu mpya ya kufuatilia visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Katibu Mkuu mwandamizi wa Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi, amesema huku maambukizi sasa yakiwa yamekita mizizi miongoni mwa jamii, utafiti utatumika katika kulenga wale watakaopimwa. Alikuwa akiongea huku Kenya ikinakili visa 379 vipya vya maambukizi na wagonjwa 19 wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
Changamoto katika kufuatilia visa vinavyoshukiwa kuwa vya ugonjwa wa COVID-19 zimesababisha kubuniwa kwa mbinu mpya katika juhudi za kudhibiti maambukizi.
Contact tracing, as we did in the beginning, unfortunately is not feasible. And this is the same experience that different countries are having. Africa CDC informs us that perhaps when it comes to contact tracing, when you've established community transmission, you need to relook at your approach because it will be futile, because the disease is within the community, it has already spread, and contact tracing then, and in terms of its merits, becomes a little bit weaker.
Katibu Mkuu mwandamizi wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi, hata hivyo, amesema tatizo la uhaba wa kemikali za kupimia virusi vya korona limeshughulikiwa na hivyo basi shughuli hiyo ya upimaji wa virusi hivyo itaboreshwa.
We are not flattening the curve. According to our statistics, our daily summary statistics, our research when it comes to prevalence of this disease, we are well aware that our curve has not yet flattened. Yes, there are challenges when it comes to the daily tests that we are doing. We are experiencing, as we've mentioned, disruptions in terms of reagents, being able to get those supply chains sorted. But this is something that we are managing. KEMRI next week will actually be getting a batch of reagents coming in, and so this situation will normalize by next week.
Wizara ya Afya imetoa tahadhari kuwa viwango vya maambukizi ya virusi vya korona vitaongezeka huku jumla ya visa vya maambukizi ya virusi hivyo hapa nchini vikiongezeka hadi 31,015 baada ya watu 379 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika muda wa saa 24 kutoka kwa sampuli 3867 zilizopimwa.
We've now established what is known as community transmission, and what this means is that the virus has spread within our communities to the extent where if you were to follow one case within the community, you may not be able to determine a true exposure of that case.
Nairobi inaendelea kuongoza kwa jumla ya visa 18,208 vya maambukizi. Kiambu ni ya pili kwa visa 2,288. Mombasa ina visa 2,234, Kajiado 1,650, Machakos 1,078, Busia 653, Uasin Gishu 407, Migori 361, Nyeri 224 na Garissa 198. Watu 19 zaidi wamefariki kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 506 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Inasemekana mtu mmoja amefariki akiwa nyumbani huku wengine 18 wakiwa na magonjwa mengine.
We have 244 patients that have recovered from the disease, bringing the total number of recoveries to 17,612. And from the discharge, 76 were from various facilities, whereas 168 were from the home-based care program.
Wizara ya Afya inawashauri wa Kenya kutokata tamaa katika kufuata masharti ambayo yametolewa ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, kwani ugonjwa huu ungali kuiondokea nchi hii. Purity Museo, Darubini, Nairobi.